Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia takwimu rasmi za mechi ya Taifa Stars dhidi ya Madagascar katika mbio za kuwania ubingwa wa CHAN 2024, mechi ambayo imeweza kuchezeka katika dimba la Benjamin Mkapa. Kipindi cha pili, kitu ambacho nilipenda uwajibikaji pale ambapo hatuna mpira, tulikubali kusafa na tulionyesha utayari wa hali hiyo, na mara nyingi ni ngumu kutawala mchezo kwa dakika 90. Kwa hiyo pale ambapo unatakiwa kupitia shida, basi uwe tayari kupambana, lakini Jobu kafanya kazi kubwa sana siku hii ya leo. Dakika 25 za mwanzo tukiwa na mpira, nilipenda jinsi tulikuwa haraka katika maeneo yote matatu. Nafikiri mpango ulikuwa kutoruhusu Madagascar kujipanga katika muundo wao wa ulinzi. Ongeza hapo tulipokuwa imara zaidi kimwili zaidi ya mpinzani. Baada ya kuongoza magoli 2-0, nafikiri Madagascar walitupitisha kwenye shida sana, ambao ni quick shape short passes zile za mbele, tena wachezaji wao wakigusa mpira mara chache kabla ya pasi inayofuata, na walikuwa wanapita ndani zaidi ya kiungo. Walichokosa ni hiki tu: moja, kuongeza pasi nyingi sehemu ambayo haitakiwi ongezeko la pasi; mbili, ball striking, uwezo wa kupiga mashuti sana. Walikuwa wanataka sana kuingia ndani ya penalty box. Tulikuwa tunacheza space ya kutosha katikati ya mstari wa ulinzi na kiungo, na Madagascar walitumia sana, tofauti na kipindi cha pili tuliziba vizuri zote hizo space. Yani dakika 90 za mchezo zinaenda kumalizika, furaha kubwa kwa Taifa Stars. Mechi tatu, ushindi mara tatu, pointi 9, magoli ya kufunga matano, magoli ya kufungwa moja tu. Dakika 90 za mchezo zinaenda kumalizika, Taifa Stars kifua mbele, pointi 3, magoli 2-1. Hatimaye tena alama tatu wamezipata, mechi tatu, pointi 9. Unaiona wapi Taifa Stars? Imetinga kibabe kwelikweli. Taifa Stars imeenda kujiweka vizuri sana kwenye mashindano haya CHAN 2024. Unaambiwa mcheza kwao hutunzwa, lakini pia wamekuwa wakijitahidi na wakiendelea kupambana. Je, unaiona wapi Taifa Stars? Je, unadhani ubingwa kweli wa kombe la CHAN 2024 unaweza kuleta nyumbani au hawezi? Wewe una maoni gani kuhusiana hili? Hebu tutumie maoni yako hapo, tunadondosha komenti yako nasi kutufuata kupitia maoni yako na tutakujibu.